Wa striker
Kwa ligi kuu ya NBC. Timu yoyote striker.
sasa hivi wapo wengi.
Sasa hivi eh?
Yaani sasa hivi kidogo mpira wa Tanzania umefanya umekua, yani wapo wengi, na maana ukiangalia wote hawatofautiani sana, lakini touch zao zinakuwa nzuri.
Eh.
Pacome kwa touch yake ya kwanza, yuko Aziz Ki alikuwa anacheza table tennis, touch yake ya kwanza nzuri, yuko Mayele kwetu, touch yake ya kwanza nzuri.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Wapo wengi sasa.
Kwa mshambuliaji akishakuwa hivyo unasema leo kazi ninayo.
Kwa sababu anakuwa atumii muda mwingi kufikiria.
Mm.
Kama yani tunasema tuizi mara mbili mbili.
Ile modern football yani haukai na mpira.
Yani ashajua.
Ukishakuwa na mpira goli ile pale unaachia.
Yani example kama unaona Dube anavyocheza yani.
Mm.
Touch zake za kwanza zinakuwa hatari yani, ina maana anakuwa anajua bwana huu mpira kama hujafika na upeleka wapi.
Mm.
Ina maana ukichelewa wewe umepotea.
Mm. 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 Sawa sawa. Eriki, kesho mnacheza dhidi ya Young Africans ambayo ina mtu kama huyo Dube ambaye umemtaja. Kwako binafsi kwanza mechi kama hii maandalizi yake kwako wewe kama defender yanakuwaje?
Unapaswa ujiandae vizuri kwa sababu Yanga ni timu kubwa, ina wachezaji professional, ina wachezaji wana akili. Kwa tunacheza ligi moja, nadhani tofautiana tofautiana. Yaani wachezaji wote hamwezi kuwa sawa. Ina maana viwango lazima viwe tofauti. Ina maana unajiandaa kutokana na ukubwa wa mechi na wachezaji gani unakutana nao, na almost ni professional, wana akili nyingi. Lakini naamini ni mechi rahisi endapo mkicheza kwenye mfumo ambao mwalimu amefanyaje ameutaka. Ukisimama kwenye mfumo mechi inakuwa rahisi, lakini msiposimama kwenye mfumo mechi inakuwa ngumu.
Mm. Kwa wale ambao wanaamini Young Africans ndio favorite, nyinyi mnaingia kama underdog. Wewe pia unaingia na mentality aina hiyo?
Hapana, hatuwezi kuingia obvious, tunaweza kuchukuliwa kama underdog, lakini hatuwezi kuingia hivyo kwa sababu ni ligi, tunaingia kupambana na mechi na dakika 90, mechi haichezi nje yani. Tukishaingia uwanjani ile dakika 90 zinaamua nani amekuwa vizuri, nani amekuwa vibaya.
Mm. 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 Lakini kwa msimu huu umetizama baadhi ya mechi ambazo Young Africans amecheza ambaye ndo mpinzani wenu mechi ya kesho. Unadhani itakuwa ni mechi ya aina gani kwa ulivyomtizama mpinzani?
Itakuwa mechi ngumu kwa sababu Yanga na yenyewe kidogo ana struggle na sisi ndo tumerudi ligi kuu, japokuwa Mtibwa ni timu kubwa, lakini bado tuna vipaji vingi, yani wachezaji wetu wazuri kwenye mpira.
Mm, sahihi.
Ina maana naamini mechi itapendeza kama tukikaa tukatulia tukafuata masharti ya mwalimu alivyosema, tuchezeje, tu maintain vipi, tufanye nini, mipango yetu ikoje. Tukisimama tukistiki kwenye mipango yetu vizuri, naamini mechi itakuwa nzuri kwa sababu zote timu za kucheza.
Mm. Unaamini kwa sababu wana mwalimu mpya inaweza kuwa ni faida kwenu?
Ni faida kwa sababu nadhani kwenye mpira akitokea mwalimu mpya kila mchezaji huwa anajituma.
Mm. Sahihi.
Huenda mwalimu ajui, yani mwalimu anaona labda ataitoa labda CD, angalia fanyaje kikosi changu hivi. Ila yeye mazoezi ndio atafanyaje? Yatamwamlia. Ina maana kila mtu ataperform ili aweze kupata namba. Ina maana nadhani mechi itakuwa ngumu na hilo litachangia mechi kuwa ngumu kwa sababu nadhani hatujui kikosi chake cha kwanza ni kipi na mwalimu chaguo lake ni lipi.
Mm.
Kuna historia yoyote ambayo unaikumbuka ambapo Yanga wakikutana na Mtibwa mechi inakuwaje?
Tutegemee
Hapana, kwa sababu nadhani ni msimu wangu wa kwanza kucheza Mtibwa ligi kuu, lakini historia nilionao tushakuwa goli 3 Yanga nani Uhuru pale ikiwa Kagera.
Mtibwa.
Sahihi. Kwa maana unafahamu utamu ama ladha ya kuwafunga Young Africans, timu kama Young Africans.
Yaani ukizifunga timu kubwa hizi bwana ni raha sana yani, kwa sababu naamini watu wengi huwa wanaamini hizi timu zetu ndogo zikienda pale zinaenda kufungwa, lakini hawajui kama matokeo ni baada ya mchezo na matokeo kwa matatu, na kuna siku wanaweza wenyewe wakaamka vibaya wakafa, na sisi tukaamka vibaya tukafa.
Mm. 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 Mm.
Mzigo wa motisha upo kuelekea kwenye mechi hii.
Lazima itakuwepo kwa sababu nadhani ndio mpira wetu wa Tanzania, motisha lazima zitakuwepo kwa sababu tukutana timu kubwa, kila mtu anakuwa na morali, kila mtu anataka kufanya kitu cha ajabu, japokuwa wote tupo ligi moja, naamini ndio mpira wetu wa Tanzania uko hivyo.
Mm. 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 Picha umeionaje?
Hivi.
Pitch iko vizuri, yani hatuna kipingamizi chochote.
Mm. Kesho ndo machinjio haya.
Inaweza ikatutesa kwa sababu ni nyasi za bandia, zina madhara yake, lakini mpira kutembea, kucheza, kufanyaje hivyo, haya atakuwa matatizo yako mwenyewe.
Mm. Mm.
Lakini labda vitu vingine vidogo vidogo kwa sababu ni nyasi za bandia.
Wewe binafsi yako kati ya nyasi hizi na artificial utofauti ni upi na ipi unaenjoy zaidi?
Artificial una enjoy zaidi.
Mm.
Hizi zinapenda yani muda mrefu mwe mnafaa mnazitumia. Yaani mfano timu ambazo zinatumia muda mrefu zinakuwa zinajua misingi yake, yani naweza nikakimbia muda huu, napumzika muda huu, huu mpira unadunda hivi, huu mpira kwa sababu mpira unapodunda hapa sivyo unapodunda
Mm. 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 Kuna nyasi ya asili.
ya asili inakuwa tofauti.
Mm.
Na maana watu wanaotumia uwanja huu kwa muda mrefu wanajua, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshautumia kipindi nipo Kagera, na maana tulikuwa tunajua yani kwamba huu muda tucheze hivi, huu muda tucheze hivi, huu muda tucheze Ndio faida ya uwanja huu.
Mm. Mm. Sahihi. Sawa sawa. Neno kwa mashabiki ambao wanaitakia mema Mtibwa Sugar kesho.
Tunawaomba waendelee kwa sababu unajua sisi toka tumeanza mashabiki tunao hawajatutoka.
Sahihi. Sahihi.
Na tumshukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru mashabiki wa Mtibwa hawajatutoka siku moja. Endapo watafika watatuomba radhi, anaweza kumpigia kapteni bana, kuna moja mbili tatu, tunaomba radhi hatukufika.
Okay.
Lakini mechi zote mtusapoti, na naamini watatusapoti, na tupo kwa ajili ya kupambania Mtibwa, tupo kwa ajili ya kupambania Morogoro, tupo kwa ajili ya kupambania mashabiki wa Manungu kule, kwa sababu kuna Morogoro mjini na kuna Turiani tutapokaa sisi, ila wote mashabiki wa Mtibwa.
Sahihi.
Tupo lazima kuwapambania na tutapambania na tunawaahidi ushindi.
Eriki, asante sana.
Asante.